Nataka tukasome chuo cha Bwana, Isaya, kitabu cha Isaya mlango wa 38 fungu la kwanza mpaka la 5. Kuna vifungu vitano pale ambapo tunataka tukashiriki pamoja. Nami na imani ya kwamba masikio yako yatakuwa wazi wala usisinzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisome hapa katika jina la Yesu. Isaya 38 fungu la kwanza hadi la 5. Vifungu vitano tu. Pananena hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akageuza akauelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia mambo yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu liko na pumzi ya uhai ambalo linastahili kuhubiriwa kwa aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika mlango huu wa 38 tunaambiwa habari nzuri za Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu anayempenda Mungu kama mimi na wewe hivi leo. Tunaingia kanisani na tunamwabudu Bwana. Lakini ikafikia wakati ya kwamba Hezekia akaugua. Akaugua kabisa kiasi cha kwamba akajua kabisa hii hatua iliyofika basi hakuna tumaini huko mbele. Nabii wa Mungu naye Isaya akatumwa, akaambiwa kwamba nenda ukamwambie Hezekia ya kwamba basi ule ugonjwa ambao uko nayo hataweza kupona. Hezekia alipopata ujumbe akamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ujumbe umefika, na sadiki haya niliyoambiwa. Kisha tunamwona Hezekia akachukua sura yake akaelekeza ukutani, akamwambia Mungu, nataka nikushukuru kwa sababu salamu zimefika, ujumbe umefika ya kwamba mimi nipate kujiandaa, lakini basi nakuomba uangalie vile nilivyokuwa ninaishi hapa duniani, niko na afya zangu na nikiweza kukutumikia. Na tunaona Hezekia akaanza kutaja moja kwa moja kila lililokuwa jema la kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia, na kuomba basi unisikie maombi yangu. Na wakati huo huo ujumbe ulipokuwa umefika kwa Hezekia, nabii wa Mungu wa Isaya akaamua akarudi, kwa sababu alikuwa ameshatumwa na amekamilisha huduma yake. Wakati alipokuwa amefika hatua, tunaona ya kwamba Mungu akamnenea akamwambia Isaya, nataka nikutume tena. Nasikia sauti ikilia, namsikia Hezekia akilia. Kwa hivyo nakutuma, nenda ukamwambie Hezekia ya kwamba maombi yake nimeyasikia, machozi yake ninayaona yakitiririka kwa ajili ya kilio, ya kwamba apate kuponywa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akamwambia Hezekia, Mungu ameniambia kwamba wewe umepata bonus ya miaka 15. Sasa nataka nikuulize leo, hiyo bonus itakuwa je ama itakulenga kivipi pasipokuwa na matendo mema? Lazima dada yangu, mama yangu, jiandae, jiandae ili wakati unapofika mgumu uwe na nafasi ya kwamba unaweza kumsihi Mungu na umwambie Mungu, hebu niangalie nilivyokuwa nikienenda mbele zako. Angalau uwe na mambo ambayo unaweza kuyataja ya kuweza kumgusa Mungu kule aliko na achilia uzima kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe mpendwa, unakuja kanisani na kuabudu, ni yapi mema unayotenda katika kanisa kihuduma, ili inapofika wakati wa matusitusi angalau na wewe ugeuke ukutani, mwambie Mungu, najua habari zimefika, ujumbe umefika, nitalala. Maana mimi nilizaliwa na mwanamke na siku moja nitalala, lakini angalia vile ilivyoenenda mbele zako. Uanze kuchukua hatua na kumkumbusha Mungu, 1 2 3, angalau na wewe pia upate kibali machoni pake, uendelee kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nikawa niko katika hali tabani sana, nyoka ametumwa, ameuma mguu wangu, sumu imetapakaa ndani ya mwili wangu, 86% za mia, total to death. Lakini nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa haya yote nayopitia, lakini je, huoni vile nilivyokuwa nikitenda kanisani? Nikamkumbusha hili jengo, the extension of this church. Nikaanza kumkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, si watu wanaabudu pale Migombe, watu wanalia machozi, na ni kwa sababu nilitoa ng'ombe yangu nikajenga. Acha Mungu nipe kibali cha kuishi tena. Haleluya! Na sumu ikasambaratika kutoka 86 mpaka 0. Kwani usipige Bwana makofi ya shukrani? Hayo ndiyo matendo mema ambayo unaweza ukamgusa Mungu asifiche sura yako kwake kwa sababu ya matendo mema uliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi nikamwambia Baba, nataka nikushukuru kwa sababu pia ulinibariki ukanipatia ng'ombe wewe, na mtumishi wa Mungu anakunywa chai kila siku. Si unikumbuke Baba. Akatenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo wewe leo. Hajalishi umekuwa mbali na Mungu, hajalishi umeenda kombo kombo, lakini nakuomba kwa rehema zake Mungu, wakati ni leo. Jiandae, jiandae, usije ukagafulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi usiku nikalala, ilipofika saa 9 nikasikia sauti inaniambia kwamba siuamuke.